Mwakilishi wa kina mama kaunti ya Kajiado Leah Sankaire amemsifia Waziri Geoffrey Kiringa Ruku kwa kazi nzuri anayoendelea kufanya katika taifa la Kenya. Akizungumza wakati wa zoezi la kugawa vyakula vya msaada kwa wakazi wa Embulbul kaunti ya Kajiado, ambapo wazee na familia zenye mahitaji zilipokea vyakula vya msaada, Sankaire amesema Waziri Ruku ameonyesha moyo wa kujali wananchi, hasa walio na mahitaji maalum kupitia miradi ya kutoa msaada wa chakula na bidhaa muhimu.
Mimi hapo awali niliweza kuinteract sana na public service kwa sababu kwa hiyo miaka 2 nilifanya kazi katika komiti ya labor, lakini niseme sijawahi ona mtu active ambaye ameleta kazi ya serikali mashinani kama wewe Mheshimiwa Ruku. Nikushukuru sana, you have done a commendable job and we want to applaud the president for appointing you. He appointed the right person for the right job. Pongezi sana mheshimiwa. Maana mimi kama mama kaunti wenu tuliandamana na viongozi kina Musitet, tukaenda kwa ofisi ya waziri, tukawaambia tuko na watu wetu wa Oloolua ambao wanahitaji chakula, wanahitaji blanketi, watu wazee, maana tunaelekea mwezi wa 7, msimu wa baridi, wanahitaji pia mattress ya kulalia watu wetu wazee.
Mwakilishi wa wadi Oloolua Elgola amesema kuwa wakazi wa eneo lake bado wanakabiliwa na changamoto nyingi za kimaisha na wengi wanaendelea kutaabika kutokana na hali ngumu ya kiuchumi. Elgora amemuhimiza Waziri Geoffrey Ruku kushirikiana na jamii ili kusaidia kina mama kuunda vikundi vya kujikimu ambavyo vitawezesha kujipatia kipato na pia kuboresha maisha yao ya kifamilia.
Mimi nataka kukuomba nikwambie asante sana kwa chakula, ila bwana waziri, mashule zetu kuna watoto wa kike, na ukiangalia hii area vile iko, hali ni ya chini. These are parents who cannot afford even sanitary towels. Tunaomba if you can help us get more sanitary towels kwa mashule ili watoto wetu wa kike waweze kusaidika kuweza kupata, utakuwa umetusaidia sana. Mimi ninaomba tena waziri, hawa mama wako nyumbani leo, sio kwamba waliomba ruhusa kazini, ni kwa sababu hali sio nini, hali sio nini. Na hawa wamama wakiweza kupatiwa vikundi ndogo ndogo ya kujikuza, mimi najua ile serikali huko ni ya bottom up, ya kusema kutoka chini kwenda wapi, na nyinyi mtolewe chini mpeleke wapi watu wangu?
Aliyekuwa seneta wa kaunti ya Kajiado Peter Musiteta amesema kuwa serikali ya Rais Ruto ndio ilimtuma Waziri Ruku kuwasilisha msaada wa chakula kwa wananchi wa maeneo ya Ngong'a pamoja na Embulbul. Musiteta amesema kuwa msaada huu unalenga kupunguza makali ya maisha kwa wananchi, hasa wazee na familia zisizojiweza kiuchumi, ambapo ameongeza kuwa serikali itaendelea kushirikiana na viongozi wa mashinani ili kuhakikisha kuwa hakuna Mkenya anayeachwa nyuma wakati huu wa changamoto.
Rais wetu ndiye ametutuma na ndiye ametuma waziri na ndiye ametuma mbunge wa kaunti na chairman wa REREC na hata wengine ambaye mtakuwa mkiwaona, kwa sababu serikali inafanya kazi. Ni kweli wale watu waliwekwa kwa viti ni waendelee kufanya kazi ama wasifanye? Rais wetu afanye kazi asifanye? Afanye kazi asifanye? Si wale wengine waibike?
Waziri Geoffrey Ruku amesema msaada huo ni ishara kwamba serikali ya Ruto inajali maisha ya wananchi, hususan wazee, kina mama na pia familia zisizojiweza. Aidha, amewaomba wakazi wa Kajiado waendelee kumuunga mkono Rais Ruto ili serikali iendelee kuwahudumia kwa miradi na pia huduma bora.
Mimi nimefika hapa kwenu leo nikiwa nimetumwa na salamu na nimetumwa na bidhaa mingi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto. Mnapokea salamu ya William Samoei Ruto? Mnapokea salamu yake? Ndiye amenipatia ruhusa nitoke kwa ofisi niweze kufika hapa kwenu Oloolua, niweze kufika hapa Ngong, niweze kufika hapa Bulbul. Otherwise, kama angenipatia ruhusa mimi ningekuwa kwa ofisi huko Nairobi, singeweza kufika wapi? Kwa hivyo tumshukuru na tumpigia rais wetu makofi kwa kutupatia nafasi nikuje tusemezane na nyinyi, tujuane na vile vile kutupatia zile bidhaa ambazo tumefika nazo.
Kauli yake imeungwa mkono na mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Kajiado Leah Sankaire ambaye amesema wazi kuwa Rais Ruto anajali kila Mkenya bila kubagua.
Kumaanisha serikali ya William Ruto Ni serikali ambayo inajali watu, ni serikali ambayo inatambua wale watu ambao tulisema sisi tutashughulikia bottom up economic model.
Kutoka Kajiado Kaskazini, jina langu ni Pereza Juma.